Lakini kitu ambacho nataka nizungumzie imani. Naomba funika macho niweze kumshukuru Mungu kabla sijaendelea. Wewe ni Mungu unayetupenda, uliyetupa nafasi leo kukusanyika. Baba, tumekusanyika chini ya dari hii ni kwa sababu ya mapenzi yako. Tazama Bwana, wakati huu ninaenda kuleta ujumbe wa neno lako kwa watumishi wako, e Mungu. Asante kwa sababu umenipa ujumbe wa imani ili niweze kushirikiana nao. Ninakusihi Bwana, kupitia ujumbe huu ukainue imani zetu, ukatuinue e Bwana, ili kulifikia kusudi lako na hata kufikia ule utimilifu wa dahari. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye hautapunguka katika utumishi wako. Ninakutukuza nikikuinua e Bwana, nikijua kwamba imani zetu utaziinua na utukufu wako Bwana utaonekana katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana wewe unastahili. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Imani huwa ni jambo kubwa sana linaloweza kuchukua nafasi kubwa pia katika maisha ya watu. Na mtu aliyeokoka si yule sio tu anayeweza kuwa na imani, lakini pia hata mtu ambaye hajaokoka anaweza kuwa na imani, kwa maana ya kuwa na kitu anachokiamini katika maisha yake. Kuna kisa kimoja ambacho niliwahi kusikia cha binti moja. Nataka nikushirikishe hicho kisa uone namna gani ambavyo imani inaweza kuwa na nguvu sana katika maisha ya mtu. Huyu binti yeye alikuwa na mama yake, na yule mama yake alikuwa na mama yake. Kwa maana hiyo kulikuwa na binti, kulikuwa na mama, alafu kulikuwa na bibi. Na yule binti akaolewa. Wakati anaolewa na mama yake alikuwa anaishi, lakini pia na bibi yake alikuwa anaishi. Sasa yule bahati nzuri, yule binti aliolewa na mtu mwenye uwezo wa kifedha. Kwa hiyo akawa na uwezo wa kula chakula kizuri kwa sababu ana uwezo kifedha. Sasa jambo moja alimshangaza mume wake na yule binti. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akinunua samaki, kwa mfano samaki mbichi. Akinunua huyo samaki, yule binti alikuwa hawezi kumkaanga yule samaki mpaka amkate vipande viwili. Sasa yule mume wake ikabidi amuulize siku moja, kwa nini kila siku ninaponunua samaki hawezi kumkaanga mpaka umkate vipande viwili? Mimi ningependa kuletewa samaki mzima kwenye sahani. Yule binti akajibu akasema, ninamkata samaki huyo kwa sababu hata mimi nilipokuwa mdogo nilimuona mama kabla hajamkaanga samaki alikuwa anamkata vipande viwili. Kwa hiyo akamuuliza ni kwa nini alikuwa anamkata vipande viwili? Akasema sijui, lakini niliona jambo hilo akifanya kila siku kabla hajamkaanga samaki. Sasa ikabidi wafunge safari kwenda kwa mama kumuuliza. Walipofika kwa mama wakamuuliza mama, binti yule akamuuliza mama yake, mama, ni kwa nini nilipokuwa mdogo nilikuwa nikikuona ukimkata samaki vipande viwili kabla hujamkaanga? Bahati mbaya mama naye alikuwa hana jibu na sababu ya kufanya hivyo. Akasema sijui, lakini hata mimi nilipokuwa mdogo nilimuona mama yangu na yeye alikuwa anamkata samaki vipande viwili kabla hajamkaanga. Kwa hiyo ikabidi wafunge safari sasa, binti na mume wake pamoja na mama kwenda kwa bibi kumuuliza kwa nini alikuwa anamkata samaki vipande viwili kabla hajamkata. Walipofika wakamuuliza bibi. Sasa mama anamuuliza na kuweka utangulizi na kila kitu, akamuuliza ni kwa nini nilipokuwa mdogo nilikuona ukimkata samaki vipande viwili kabla hujamkaanga? Bibi yule akawapa pole, akasema nilikuwa nikifanya hivyo kwa sababu kikaangio nilichokuwa nacho kilikuwa hakitoshi kumkaanga samaki mzima bila kumkata vipande viwili. Ndio maana nilikuwa namkata samaki kabla sijamkaanga. Kwa hiyo wale watu, binti pamoja na mama yake, walikuwa wameishi kwenye jambo au wamechukua jambo kama na kuamini jambo bila kujua kwa nini. Lakini kumbe wao walikuwa wanaishi kipindi ambacho hawakupaswa kuishi au kufanya mambo ya jinsi ile, kwa sababu wao walikuwa na frampeni zinazotosha kukaanga samaki bila kumkaanga.
Lakini wakawa wanalazimika kumkata samaki kwa sababu waliona bibi mama akifanya, kwa sababu yeye alikuwa hana chombo kinachotosha kumkaanga samaki bila kumkata. Sasa ni jambo la hatari kwamba hata katika swala la imani mtu mwingine anaweza akajikuta anaishi kwenye imani ambayo hajui msingi wake ni nini. Lakini pia mtu anaweza akajikuta amejenga msingi wa imani yake kwenye jambo ambalo halina uhalisia au ambalo si halisi katika maisha ambayo huyo mtu anaishi. Ndio maana ni muhimu sana sisi kama watu tuliookoka au kama watumishi wa Mungu kuwa na msingi mzuri katika imani, lakini pia kufahamu vizuri kuhusiana na imani. Usije tukawa kama yule binti aliyekuwa anaishi maisha ya kifahari, lakini sasa analazimika kukata samaki kabla hajamkaanga, kama alivyokuwa anaishi bibi yake aliyekuwa duni katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo tutakuwa tukiangalia imani. Kabla sijasoma maneno ya Mungu katika Biblia, nataka tu niseme kwamba imani huwa ni kitu kinachoweza kumfanya mtu aidha apotee au asipotee. Imani inaweza ikamfanya mtu akatembea katika njia sahihi, lakini pia imani isipotafsiriwa vizuri inaweza ikamfanya mtu akatembea katika njia isiyo sahihi. Imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu imani ndiyo ambayo inatusaidia kumuona Mungu. Imani ndiyo inayotusaidia kumsikia Mungu. Sasa mtu akimwamini Mungu katika tafsiri ya imani iliyokosewa, huyu mtu anaweza katembea akifikiri kwamba anamfuata Mungu, lakini kumbe hamfuati Mungu. Huyu mtu anaweza katembea akifikiri kwamba anatembea katika direction ya Mungu, lakini kumbe hatembei katika direction ya Mungu. Ndio maana imani ni jambo muhimu sana na ni jambo nyeti sana katika maisha ya watu wa Mungu. Nataka tusome maandiko. Kwanza tuanze na kitabu cha Waebrania sura ya 11. Nitasoma mstari wa kwanza pale, baadaye nitasoma na mstari wa 5. Baada ya hapo nitaenda kitabu cha Mwanzo, nitasoma pia kitabu cha Mwanzo, nitaenda pia kitabu cha Warumi. Baada ya hapo nitaendelea na ujumbe wangu. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi, mstari ule wa 5 unasema, kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona mauti, wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kumhamisha alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Cha Mwanzo, nianze Mwanzo sura ya 5. Mwanzo sura yake ya 5 na ule mstari wa 21, nikisoma pamoja na mistari mingine hadi 24. Biblia inazungumza kuhusiana na huyu mtu anaitwa Henoko. Mwanzo sura ile ya 5 mstari wake wa 21 hadi 25, Biblia inasema Henoko akaishi miaka 65 akamzaa Metusela. Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela miaka 300 akazaa wana waume na wake. Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu, naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa. Kitabu na ule mstari wa 17, Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia. Sasa ukisoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, Biblia imeweka tafsiri ya imani katika namna rahisi sana, ikizungumza na kusema kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana kwamba inabainisha Mambo yale yasiyoonekana kana kwamba yanaonekana. That is faith. Hiyo ndiyo imani. Lakini sasa ukienda katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi kinazungumza how someone can have faith. Kitabu cha Warumi kinazungumzia namna gani mtu anaweza akapokea au anaweza akawa na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio pale neno la Mungu linasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia.
Amen.
Kwa maana hiyo, mtu asiposikia chochote hawezi kuamini chochote. Mtu anaweza akaamini ikiwa tu atapata nafasi ya kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapoangalia kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na mstari wa 5, ukasoma pamoja na kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 21 na 24, unaona namna ambavyo Henoko alipokea au alipata imani na ile imani ikamsaidia. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 5 inazungumza jinsi ambavyo Henoko alihamishwa asije akaona mauti kwa sababu alimwamini Mungu. Na katika Mwanzo Biblia inazungumza namna ambavyo yeye Henoko aliweza kutembea na Mungu hata Mungu akaamua kumtwaa kwa sababu alimwamini Mungu. Na alimwaminije Mungu? Alimwamini Mungu kwa sababu alimsikia. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kumwamini Mungu kwa sababu alimsikia Mungu. Kuna jambo moja ambalo nataka nikuonyeshe pale. Na nataka uone umuhimu wa kufanya bidii katika kusikia neno la Mungu ili uweze kuwa na imani thabiti. Henoko aliishi majira au aliishi kipindi ambacho baadhi ya watu walikuwa hawamwamini Mungu. Aliishi katika kipindi ambacho baadhi ya watu walikuwa wanaenda tofauti na vile ambavyo Mungu anataka waende. Lakini jambo kubwa ambalo Henoko analifanya, anafanya uchaguzi wa kumwamini Mungu na kutembea sawasawa na Mungu. Ndugu zangu, unapofanikiwa kuwa na imani sahihi kuhusiana na Mungu, huyo Mungu anakuwa halisi katika maisha yako. Matendo ya yule Mungu yanakuwa halisi katika maisha yako. Ndio maana unaweza kuona kwamba Henoko alihamishwa. Ilitokea kwa sababu alikuwa na imani iliyo sahihi na alitembea katika imani iliyo sahihi ya Mungu. Ndio maana Mungu akaona, this man I have to take him. Nataka nimchukue huyu ili asije akaona uharibifu, kwa sababu alimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa ninapenda kuweka takwimu hapa. Mwaka ambao Henoko anatwaliwa ilikuwa ni mwaka 987 baada ya kwamba Mungu ameumba dunia. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio Henoko anatwaliwa. Na alikuwa ameishi miaka 365. Wakati Henoko anatwaliwa ilikuwa imepita miaka 50 Adamu amekufa, ambapo Adamu yeye alifanikiwa kuishi miaka 930. Ni nini ambacho tunakigundua hapa? Tunagundua kwamba kumbe Henoko alipata nafasi ya kusikia habari za Mungu fresh from Adamu. Alipata nafasi ya kusikia habari za Mungu kutoka kwa Adamu aliyemjua Mungu, aliyezungumza na Mungu moja kwa moja na kupewa maelekezo moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati Henoko anazaliwa, Adamu alikuwa na miaka 622. Aliishi miaka zaidi ya 300 wakati Henoko naye anaishi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kusikia. And that's why Henoko alifanikiwa kuwa na imani. The condition of receiving faith, it was fulfilled. Kwamba ile kanuni na ile sheria inayofanya kazi ili mtu aweze kupokea imani ilitekelezeka. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba Henoko alisikia kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia kwamba there is God. Na habari hizi alizisikia si kwa kusoma katika Biblia, maana Biblia hii ilikuwa bado haijaandikwa, lakini alisikia kwa sababu Adamu aliyemwona Mungu na kupewa maelekezo na Mungu alikuwa bado anaishi. Na ndio maana Henoko yeye alifanya uchaguzi tofauti na watu wengine waliokuwa wanaishi kipindi kile. Yeye akafanya uchaguzi wa kumpendeza Mungu, na kitabu cha Waebrania kinazungumza kwamba alimpendeza Mungu kwa imani. Hallelujah. He never see, hakumwona Mungu. Henoko hakumwona Mungu. It was just for faith, kwa imani. Aliposikia akaamini. Na Biblia inasema kwamba Henoko alishuhudiwa kwamba amempendeza Mungu kwa imani.